Bwana, jana ilikuwa ni birthday ya mke wa Barnaba Classic, namzungumzia Raya the Boss, na kwa upande wake hakutaka mambo mengi sana. Aliposti picha tu tatu kupitia kurasa yake ya Instagram na picha ambazo mavazi yamefanana kwenye picha zote ambazo ameziposti. So vazi lake kwanza nililipenda, kuna namna amekuwa tofauti sana. Nafahamu sasa hivi Raya ameanza kuingia kwenye fashion kidogo, lakini hili gauni ambalo unaliona hapa niliwahi kuliona kwenye birthday ya Nandy, of course. Hii ilikuwa siku yake ya birthday, so picha ambayo aliposti alivyoenda photoshoot kwa ajili ya birthday yake, alivaa gauni kama hili hapa ambalo amelivaa Raya the Boss. So I don't know kama alipenda fashion ya Nandy au tu ameamua kuiga hiyo fashion. Sasa nimeona kuna watu ambao wanasema birthday ya Raya the Boss imekuwa ni birthday fulani vya kawaida kabisa, ni birthday ambayo haijanoga tofauti na namna ambavyo yeye tunamfahamu na mume wake tunavyomfahamu. Lakini pia ukiachana na kunoga kwa birthday, sijaona mastaa wakimposti, yani sijaona watu wengi wakimuwish birthday. Hata kwenye sehemu ya comment nitakusomea, sijaona watu wengi wakicomment kupitia kurasa yake ya Instagram. So nimejiuliza shida ni kitu gani, ni tatizo gani ambalo limefanya watu wengi wasimposti, watu wasimzungumzie. Nimeona moja kati ya mtu ambaye amemposti Instagram ni mume wake Barnaba, and of course aliposti hii picha ambayo ameiposti yeye mwenyewe kupitia kurasa yake ya Instagram, akaandika happy birthday kipenzi changu, rafiki yangu, partner wangu, mshikaji wangu wa maisha, mke wangu kipenzi, na kuombea maisha marefu, uendelee kutimiza furaha yangu siku zote. Pasipo na wewe tabasamu la Mopa on top halijakamilika. Tajiri huna baya, nikupe zawadi gani? Chagua twende yadi au katika haya mabanda yangu kadhaa, nikupe hati mojawapo au la nikupe kadi za benki. Leo hadi Jumatatu utajikadiria na kupenda, nisaidieni kumpa wish za kutosha. Angalizo hii post ukiandika chochote ovyo na kulamba block. Heshima kwa leo, aliandika hivyo Barnaba Classic. Lakini pia niliona mama yake Mama Kimbo amemposti kupitia kurasa yake ya Instagram, and of course yeye aliandika happy birthday mwanangu kipenzi, Allah kujalie afya tele kila siku na kuombea wewe na familia yako, Allah wape shifa na kila lenye heri kwenu inshallah. Aliandika hivyo mama yake, na akaja kumjibu inshallah mama yangu kipenzi na kupenda sana sana sana. So kitu ambacho Barnaba amekifanya, kama umesikia vizuri hapo nilivyosoma, amesema kati ya kwenda yard kumnunulia gari mke wake Raya the Boss au ampe nyumba, kati ya hivyo vitu achague, then mpaka Jumatatu, yeye tunaizungumzia Jumatatu ya wiki ijayo, basi tunategemea kuona Raya akipokea gari au akipokea nyumba. So hiyo story pia ndio tukakuletea kama ukisubscribe na ukiturn on alama ya notification. So baada ya kumposti Barnaba, nimeona watu wengi sana ambao wamekuja comment. Yeye mwenyewe pia alikuja kujibu thank you mume wangu na kupenda sana, ngoja nifikirie kati ya hivyo kipenzi changu. So kitu ni serious sana. Nimeona Beka Flavour aliandika happy birthday Shem kama Shem, ishi sana. Dr. Kumbuka aliandika mjomba wangu, na sikuona masaa wengine ambao wameendelea kumuishi hata kwenye page ya Barnaba Classic. Lakini pia ukipita kwenye page yake mwenyewe Raya the Boss, katika picha ambazo amezipost, of course nataka nikuoneshe tu. Picha ya kwanza ilikuwa ni hii hapa ambayo aliandika happy birthday to me, thank you God another year. So nilimuona tu Whozu ndo ambaye amekuja comment hapa, na sijaona mwingine ambaye amekuja kucomment, yani star mwingine ambaye tunamfahamu hasa kwa watoto wa kike sijawaona kabisa. So I don't know, labda Raya hana utaratibu wa kwenda kwenye birthday za watu au hana utaratibu wa kuhudhuria sherehe za watu wengine, na ndio maana wishes hazijakuwa nyingi, yani watu kama wameisusa hivi birthday yake. Lakini mimi pia nilitegemea labda kuona birthday party inafanyika, kwa sababu Raya na Barnaba na Mama Kimbo tunafahamu hawana shughuli ndogo, lakini birthday ambayo imepita kimya kimya, yani birthday tu ya kushtukizwa, ni kama sio birthday ya star unaweza ukasema hivyo, si ndio? Lakini ni birthday fulani hivyo ambayo imekuwa tofauti. I don't know ni kwa nini, yani huu mwezi wa pili bwana wamekuwa na birthday fulani hivyo Ambazo hazijachangamka, birthday fulani hivi ambazo zimepoa kinoma noma yani. Lakini pia ukiangalia vazi ambalo alilivaa Raya tukiama huko, of course fashion ilimkaa na ilimtoa vizuri kabisa, na sasa hivi Raya ameonekana kama ana shepu fulani hivi, lakini sijajua hii shepu kaitoa wapi sasa. Na hili gauni kama nilivyokuambia ni gauni ambalo hii fashion ameitoa kwa Nandy. So nataka nikusomee comment za watu ambao wamecomment baada ya Raya kupost hizi picha kupitia ukurasa wake Instagram. Nimeona Whozu ameandika more life Shemu, akaja kumjibu thank you Shemu wangu wa ushindi. Mrisho Mpoto aliandika hongera mkwe, unajua kwa nini nina furaha. Akaandika mkwe zawadi, akamjibu. Nago akaandika uwe na maisha marefu shemeji yangu. Mwingine akaandika happy birthday my sister, Mungu akuweke sana. Happiest birthday woman and a half, you deserve the best Raya. Mwingine akaandika akamwandikia happy birthday to you sister Kimbembe, ndo ambaye alimwandikia hivyo. Happy birthday Mrs Barnaba Boy, mrembo kabisa. And of course nimeona comment nyingi sana ni za watu, lakini comment za mastaa zimekuwa chache. Yani hata familia ya Wasafi sijaona wakimuishi, wala kina Esma Platnumz, watu wake wa karibu kabisa, yani sijaona wakimuishi. Sasa I don't know shida ni gani, ni kitu gani ambacho kimefanya watu wasimuishi. Hata ukipita kwenye Insta story yake utaona wishes ambazo zinaonekana ni wishes za kawaida sana, ni hakuna wishes za mastaa ambao wamemposti. Nimeona tu Batuli hapo, lakini kwa asilimia kubwa wale marafiki zake wa karibu ambao tunawafahamu hawajamposti Raya the Boss. So I don't know shida ni gani, tatizo ni gani mpaka watu wasimposti Raya. Mpaka nimeona watu ambao wamemposti ni hao tu, Barnaba ambaye amemwambia nitakupatia zawadi ya gari. Unafahamu Barnaba amekwama sana yani kwa Raya mke wake, yani kabadili mpaka dini kwa ajili ya Raya, na sasa hivi anafikiria kumpa nyumba au gari. Kati ya hivyo vitu viwili achague ni kitu gani ambacho kitakuwa favorite kwake, then apite nacho. And of course msimu wa makopakopa wa Valentine Day unakuja vizuri sana kwa Raya, maana mapenzi yanaanza kuonyeshwa mapema sana yani anataka azawadiwe gari, azawadiwe nyumba, sio kitu cha mchezo mchezo yani. You can see namna ambavyo Barnaba anamuelewa sana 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 Raya the Boss. So ukizungumzia birthday ya Raya sasa hivi ni miongoni mwa birthday ambazo mimi hazijanivutia kwa kweli kwa huu mwezi wa pili. Mimi nimezoea birthday za mastaa bwana ziwe na mchangamko fulani hivi, mapati na vitu kama hivyo, ili mradi mambo yawe bulbul, mambo yawe moto moto. Lakini kwa upande wa Raya the Boss, birthday yake haijanoga bwana, imekuwa ya kawaida sana, si ndio? Wewe umeionaje birthday ya Raya the Boss, mke wa Barnaba Classic? Hiyo birthday yake imekuvutia au ndo hivyo tena kama mimi nilivyozungumza? Let me know on comment section uweze kuniandikia. And of course make sure subscribe na turn on alarm notification ili uwe wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Endelea kusalia hapa kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Hii ni The Third TV. Bye bye.